Sakata la Kibu Denis bado linaendelea kuteka hisia za watu wengi, hasa mashabiki, wanachama pamoja na viongozi wa Simba Sports, na mojawapo ni Mzee Aden Ismail Rage ambaye amesema Simba wasimng'ang'anie kabisa kabisa, ni Kibu Denis, wamwache aende zake. Na taarifa kamili inasema kwamba sakata la Kibu Denis limeingia sura mpya baada ya kubainika kuwa yupo nchini Norway kwa ajili ya majaribio na baada ya kutoroka Simba Sports kama ilivyoripotiwa awali. Hii ni baada ya nyota huyo kupokea barua ya mwaliko kutoka katika nchi ya Norway ndani ya klabu ya Christian Bank BK ya nchini humo kwa ajili ya kufanyia majaribio ya mwezi mmoja, yani kuanzia tarehe 8 Julai, yani tarehe 8 mwezi wa 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Hivyo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba Ismail Aden Rage amewaomba viongozi wa Simba kutomng'ang'ania Kibu Denis kabisa kabisa, na hapa namnukuu, anasema Kibu Denis ameonyesha kutokuwa mwaminifu na huenda akawa sehemu ya wahujumu wa Simba Sports msimu unaofuata. Viongozi wa Simba hawapaswi kumng'ang'ania. Na wasihi viongozi wa Simba wasimkomoe mchezaji, bali atakaporejea wazungumze naye ili kila upande unufaike kulingana na makubaliano, lakini wamruhusu aende zake. Mimi niliwahi kukutana na kesi kama hiyo nilipokuwa katika harakati za kumsajili Mbuyu Twite, ambaye licha ya kumpatia dola 40,000 lakini akasaini pia na Yanga, ambapo ili kuepusha mgogoro tulimweleza arudishe pesa tulizompa na kuongezea dola 5,000 kama sehemu ya fine. Haya maneno aliyazungumza Ismail Aden Rage ambaye alishakuwa mwenyekiti wa Simba wa zamani miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni kama vile sakata la Kibu linaendelea kuteka hisia za watu wengi sana hapa Tanzania, na wa wengi bado wanaendelea kutoa madukuduku yao, na wengi wanaonyeshwa kuumizwa na kile ambacho kimefanywa na Kibu Denis Prosper.